Hatua za uzalishaji wa mtindi ziko vizuri. Maziwa yetu kwanza tunachemsha, na tunapoyachemsha hayapungui digrii 90 ya moto kwa ajili ya kumlinda mtumiaji anywe kitu kilichokuwa bora na salama, tofauti na watu walivyozoea kunywa maziwa yale ya kienyeji, ile ni hatari. Kwa hiyo tunawashauri watumiaji tutumie bidhaa hizi za kileo ili tusipate madhara. Kama tunavyofahamu, maziwa ni kila kitu. Ukinywa maziwa utaondoa gesi, ukinywa maziwa utaondoa magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo tunawashauri wananchi watumie bidhaa hizi kwa ajili ya kujilinda na mambo mbalimbali yakiwemo magonjwa ambukizi, magonjwa nyemelezi. Hayo yote yatakosekana tukitumia bidhaa hizi. Masoko yetu yako sehemu mbalimbali, akiwemo mshirika mwenzetu tunasema Island, ambapo huyu ndiye anasupply mizigo akipeleka Nungwi, Jambiani, Paje, town area, sehemu zote bidhaa zetu zinaenea. Sasa naomba ndugu mtazamaji, tukaone namna ya ufungashaji unavyoendelea katika sehemu ya ufungashaji. Hii ni bidhaa unayoiona hapa tayari imeshafungashwa kwa ajili ya kwenda sokoni. Pia tuna section 3 kwa 2. Hii ni ya kwanza tu ambapo kwa mtumiaji wa kawaida, lakini pia tuna bidhaa nyingine kwa ajili ya kwenda masoko makubwa, mahotelini pia zipo, tutaziona huko mbele, tayari ziko dukani. Kwa leo hapa tunafunga hizi za kawaida tu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunakuomba tumia bidhaa zetu kwa usalama wako, pia kwa ubora.
Mtazamaji wa Kilimo TV, mara baada ya kupata maelezo mafupi kutoka kwa mkuu wa masoko, na sasa twende tukaangalie hatua ya usarifuji wa maziwa na namna wanavyopeki. Karibu sana.
Kwa jina langu naitwa Daudi Pungu Masere. Niko hapa kwenye kiwanda cha kutengeneza maziwa fresh, kwenye kitengo cha kuchenjua baina ya maziwa na siagi. Kama unavyoona hapa, tunatenganisha siagi na maziwa fresh kupitia mtambo wetu huu ambao tunautumia siku zote. Tunakuomba ndugu, wewe uliye na maziwa, tunakukaribisha utuletee, maana ni moja ya faida ambayo tunaipata hapa unapotumia maziwa ambayo yamepunguziwa mafuta. Hata ukiwa na tatizo la kisukari, tatizo la presha, yanasaidia, maana tuko mahali hapa. Tunakukaribisha sana, hata usiogope, usijiulize tunapatikana wapi. Tuko viwanja vya maonyesho ya Nane Nane Dole, kwa tunakukaribisha. Hii tunapotenganisha siagi na mafuta, siagi na maziwa, maziwa yanapotoka, inapobakia siagi, siagi inaenda kupikwa. Nafikiri utaelekezwa kule ambako inaenda kupikiwa, utaona jinsi ambavyo inapikwa na utaona jinsi ambavyo inachakatwa mpaka kuwa siagi, kuwa tamli. Hii ya chini kama unavyoiona, hii ndio inayoshusha maziwa hayo meupe, lakini inayoonyesha kama njano njano ndiyo siagi, wengine wanaita kitamli, kulingana na maziwa yalivyo. Maana kuna mtaalamu pale anakuwa anapima wingi wa mafuta kabla hatujaanza kuchenjua. Kwa hiyo wanapopima atakuelekeza kwamba haya maziwa yana mafuta mengi, anajua yeye jinsi anavyogundua kwamba haya maziwa yana mafuta mengi. Nafikiri yeye ndiye anayejua, lakini kwa siku at least mnaweza mkachenjua lita 300 ukatoa hata lita 20 za siagi kulingana na maziwa yalivyo. Ubora uliopo hapa ni mkubwa, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, inapotoka hapa inaenda kupikwa, inapopikwa inahifadhiwa mazingira sehemu salama, na inapohifadhiwa mazingira salama inakaa kwa ajili ya kusubiria sasa kuingia sokoni. Nafikiri ukiingia ofisini mle utaona baadhi ya bidhaa ambazo tumezitengeneza hapa za siagi.
Ufugaji wa kisasa, kibiashara twasonga, maendeleo kwa mkulima. Huu ndio wakati wetu sasa.
Tunawatangazia ndugu wapenzi, wafanya biashara, wenye maharusi. Tunazalisha bidhaa kwa ajili ya kutumia katika sehemu mbalimbali, zikiwemo sehemu za harusi, zikiwemo tafrija mbalimbali. Utapata bidhaa aina yoyote unayohitaji. Na kwa hivi sasa tuko Kizimbani katika viwanja vya maonyesho Nane Nane, muda wowote, isizidi saa 3 tu usiku, lakini kuanzia asubuhi hadi saa 12 tuko wazi na kufanya biashara hizi, hazina shida yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha wafanyabiashara na wananchi wote tunawakaribisha.
Shughuli mbalimbali tumeziona hapa katika kituo cha biashara za maziwa, na hizi ni juhudi ambazo wanazifanya hapa katika kituo chao. Hivyo wewe mfugaji ambaye uko nyumbani unaweza kuleta biashara, unaweza kuleta maziwa yako hapa na yakapokelewa, pamoja na wewe mfanyabiashara ambaye upo tu huko unaweza ukaja hapa ukachukua maziwa yako na ukafanya biashara na kukuinua kiuchumi. Tukumbuke tu kipindi hewani ni Mifugo na Biashara. Ulikuwa nami mtangazaji wako Najma Kibuyu, nasema kwa heri.
Ufugaji wa kisasa, kibiashara twasonga,